Ya leo na moja kwa moja tuangazie hii taarifa ambapo matibabu ya kwanza bila kutozwa ada kwa wagonjwa wa figo yameanza rasmi katika eneo la magharibi ya Kenya kwa ushirikiano wa washikadau mbalimbali ikiwemo hospitali ya Kenyatta na wapasuaji wa figo. Katika kaunti ya Kakamega, hospitali ya rufaa itakuwa inatoa huduma hizo bila kutoza ada pamoja na kufadhili matibabu ya wagonjwa wote watakaopatikana na shida za figo. Eneo la magharibi lilichaguliwa kutokana na wingi wa wagonjwa wa figo wanaotumwa hospitali ya Kenyatta. Na sasa mtazamaji, tuungane na mwandishi mwenzangu Willy Lusige ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega na tupashe mengi zaidi kuhusiana na ziara hii ya matibabu katika maeneo haya ya magharibi mwa Kenya. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Tuanze kabisa kwanza kwa kuangazia ni kwa nini kaunti ya Kakamega kati ya kaunti zote za magharibi mwa Kenya ilichaguliwa.
Naam, asante sana Wambua. Changamoto kubwa imekuwa magonjwa yanayohusishwa na figo katika eneo la magharibi yameendelea kuongezeka kwa idadi kubwa, na pia kulikuwa na upungufu wa vile vituo vya afya ambavyo vina uwezo labda wa kuweza kuwasikiza na kuwapatia matibabu ya kina wagonjwa ambao wana hitilafu za figo. Maanake unajua wakati mwingine inabidi hata mgonjwa kufanyiwa upasuaji na kuweza kutolewa figo ili aweze kuwekewa nyingine. Kwa hivyo ndiposa wale washikadau katika sekta ya afya wakaona ni muhimu zaidi kuweza kukongamana katika eneo la magharibi katika vituo mbalimbali katika mji wa Kakamega, kituo chake kikiwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, kuweza kuwapa matibabu ya bure wale wagonjwa na kuweza kuwapima, na ikiwa unapatikana kwamba figo yako ina hitilafu unapatiwa matibabu yote bure hadi wakati ambapo utakuwa unapata nafuu. Kumbuka wagonjwa wengi kutoka eneo hili la magharibi wamekuwa wakisafiri kwenda hospitali ya Kenyatta ama kwenda hospitali ya rufaa ya Eldoret, ambako wengi ni maskini, hawana uwezo wa kifedha, na ndiposa wale washikadau ambao wamekuwa wanatoa matibabu ya figo wakaona ni muhimu zaidi kuja pamoja kuleta zile huduma kwa wananchi kwa urahisi, na kando na hayo kuzifanya ziwe bure kabisa, ili yule mtu ambaye hana uwezo mkubwa wa kupata matibabu ya figo katika hospitali za kibinafsi basi anaweza kuwahi nafasi hii na kuweza kupokea matibabu. Unavyoona kwenye kiwambo chako, hao ni wagonjwa ambao tayari zaidi ya wagonjwa 500 wameweza kufika hapa na wanatarajia mwisho wa siku watakuwa na watibu zaidi ya wagonjwa 2500 wa figo. Si hapa peke yake, inafanyika katika vituo vingine mbalimbali katika maeneo ambayo yapo mbali na mji wa Kakamega ili kuweza kuwapunguzia safari ndefu ambayo wagonjwa wanafaa kusafiri. Wacha nizungumze na wale ambao wamekuwa nyuma ya mpango huu na ambao waliweza kukaa na kuamua kufanya jinsi ilivyo. Karibu kwenye KTN News daktari, tutaanza na jina lako, mbona mkaamua matibabu ya figo?
Asante. Kwa majina ni Daktari Eric Anyira, mmoja wa consultant physicians wa Kakamega County. Tuliamua kupanga hii siku hapa Kakamega kwa vile with the time tumekuwa tukiona magonjwa ya figo yakiendelea, na katika utendaji kazi wetu tumegundua kwamba kuna zile ambazo tunaita ni risk factors, zile hali ambazo zinatia figo katika hatari ambazo tumekuwa tukiona zikiongezeka, magonjwa kama hypertension, magonjwa ya sukari.
Asante sana, tumpigie makofi kwa maongezi hayo mazuri kwa siku ya leo.
Kwa muda wa the last one decade tumekuwa tukiona imekuwa ikiongezeka kama vile inaongezeka katika sehemu nyingine yoyote ya nchi.
Waziri wetu na wageni wengine wote, sasa ninawaambia kuwa wale ambao wamekuwa nakuja hapa kuongea kuanzia hivi sasa, nitaomba tu tafadhali tukue kwa ufupi kabisa kwa maongezi yetu, kwa sababu ya hali ya anga, na pia tuweze kuacha wagonjwa wakaendelea na shughuli yao ya kupata matibabu.
So kando na hiyo pia tumeona wagonjwa wengi ambao wako na shida ya prostate pia wana mara nyingi isiposhughulikiwa mapema tunapata kwamba
Kwa hivyo sasa, waziri, nitaomba kumkaribisha Daktari Steve Biko ambaye atawakilisha Novo Nordisk and Rotary, na pia atakuwa anasema jambo kidogo tu kwa kuhusu county government.
mwisho huwa inadhuru figo. Hata tumeona wagonjwa wakikuwa na HIV ambayo haijakuwa very well controlled waki end up in our renal unit kuoshwa damu.
Karibu daktari.
Ndio sababu tuliamua tuandae hii siku ili tuweze kuwahamasisha wananchi wa Kakamega County kuhusu risk factors za kidney so that iwapo kila mmoja wao atajua the risk factors, iwapo ataenda screening mapema, ipatikane mapema, ikishughulikiwa mapema, tutaweza kukinga figo zao dhidi ya hizi risk factors.
Hizi risk factors ni gani? Labda chakula, pombe?
Risk factors zenye tumeona kwa wingi hapa hivi ni hypertension and ugonjwa wa sukari, na hizi pia nazo ziko na risk factors zao, jinsi ulivyosema, pombe, chakula, Mwenendo ambao tumeuiga kutoka kwa the Western nations, the lifestyle, vyakula ambavyo tunakula, tumeasi vile vyakula the traditional foods, tukaanza kutumia the fast foods, ulaji chumvi kwa wingi. Hayo ni baadhi ya na ile tunaita sedentary lifestyle ambapo our physical activity imepungua sana. Yeah, hayo ni baadhi tu ya the risk factors to.
Labda wagonjwa wanapofika hapa mnawapatia, kuna ule uchunguzi wa mwanzo, ikipatikana kwamba figo haifanyi kazi, labda mnawapatia matibabu ya aina gani? Tunajua kuna kitu kinaitwa dialysis, labda kwa kifupi.
Yes, wale wagonjwa ambao wanatumwa kwa hii facility yetu alafu tupate kidneys hazifanyi kazi vizuri, matibabu ambayo tuko nayo kwa saizi hapa Kakamega County ni ile tunaita dialysis. Dialysis ni ile treatment ambayo tunachukua damu ya mgonjwa tunaipitisha kwa mashini, alafu hiyo mashini imetengenezwa kwa njia ambayo inasafisha, inatoa ule uchafu ambao figo kamili zingetoa, alafu sasa mashini ndio inatoa huo uchafu, kisha damu inarudishwa kwa mwili wa mgonjwa.
Na matibabu ya leo mnawapa bure kabisa?
Matibabu ya leo ni bure kabisa, hakuna kulipa. Yeah.
Asante sana. Na dada, karibu tuzungumze pia kwa kifupi, labda unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Dorin Onyango, mimi ni muuguzi hapa Kakamega.
Labda leo hii mnatarajia mtaweza kuwapata wagonjwa kwa kiasi gani?
Leo hii tunatarajia kupata wagonjwa hata zaidi ya 500. Na wote wanakuja ni kwa sababu ya uchunguzi wa magonjwa ambazo zinasababisha figo kukosa kufanya kazi.
Na tumeona kuna washikadau mbalimbali, tumeona madaktari kutoka Kenyatta, labda mko na nani wengine hapa?
Tuko na madaktari kutoka Kenyatta, tuko na madaktari kutoka India, tuko na madaktari kutoka rufaa ya MTRH Eldoret, tuko na madaktari na hata wauguzi ambayo ni wataalamu ambao wamesomea dialysis kama mimi, ambao wamekuja kuunganika pamoja na sisi.
Asante daktari, makofi mazuri kwa Daktari Steve Biko. Waziri wetu daktari akiwa anaongea, waliwasili waheshimiwa wetu kutoka kwa County Assembly, Mheshimiwa George Mkono ambaye ni member wa Health Committee katika
Wote wako hapa tushughulikie hii uchunguzi. Yeah.
Na labda wagonjwa wenyu wasipopata matibabu hapa huwa wanaenda wapi?
County Assembly yetu, na pia Mheshimiwa Winnie Musuku ambaye pia ni member wa Health Committee katika County Assembly yetu ya Kakamega, na pia Mheshimiwa Geoffrey Omatera, karibu sana, uwepo wako unatambulika kwa siku hii ya leo.
Wagonjwa wetu wasipopata matibabu hapa huwa wanatumia gharama kubwa kwenda mpaka Kenyatta National Hospital Nairobi, ama waende MTRH Eldoret ambayo ni inakarimika sana sana.
Waziri wetu sasa nitaomba kumkaribisha
Na kwa nini matibabu ya figo yamekuwa bei ghali?
ambaye ni Profesa David Jabbar kutoka DR Life Hospital ambaye atakuwa anatufungulia ukurasa huo wa kwanza.
Matibabu ya figo imekuwa bei kali ni kwa sababu hii vifaa ya kutumia ni chache.
Karibu Profesa.
Sasa unapata ya kwamba wagonjwa ni wengi na equipment ni chache, ni kidogo. Sasa ndio kwa maana kuna competition, kuna wale ambao wanahitaji matibabu wengi kushinda hata vifaa na kushinda madaktari. Sasa inakuwa ni kali.
Na labda kwa idadi, wa kiume na wa kike wagani wanaathirika zaidi na magonjwa ya figo?
Tukifanya idadi yetu, wa kiume wanaathirika sana na magonjwa ya figo kushinda wamama.
Kwa nini labda?
Tunajua sababu ni kwamba wa kiume haswa huwa wapendi kuenda matibabu kwa haraka, lakini wamama huwa wanachukua hatua mara moja. Akisikia ni kichwa anaenda hospitali, akisikia ni mguu inauma atalalamika aende hospitali, aende kwa daktari atibiwe. Lakini mwanaume kama kawaida ana iko. Sasa ukiona ameenda hospitali alikuwa amechukua muda mrefu sana, na hapa hata figo itakuwa imeshaanza kuumia.
Ama labda pia vitu ambavyo sisi wanaume tunatumia wakati mwingine, ukilipwa mshahara unasema nipige mbili tatu, kwa sababu pombe imetajwa sana hapa kuwa hatari.
Ndio hiyo. In fact, wanaume tuko na hiyo shida. Saa ile tunafanya uchunguzi, tukicreate awareness na tukifanya mobilization, tunapata kwamba wanaume wengi hata wakikuja clinic, pato amepepa sigara yake kwa mfuko. Hata mwingine pato ana harufu ile ya pombe. Sasa wanaume hutumia pombe na sigara kwa wingi, na pia hutumia kula nyama ya ng'ombe kwa wingi. Na hizi ndio vitu ambavyo zinasababisha damu ikapata zile cholesterol ambazo zinaleta magonjwa ya pressure na diabetes sana kwa wanaume.
Tuache nyama, sio?
Shukrani.
Haya, asante sana. Kwa hivyo ni baadhi tu ya wazungumzaji, labda tukimalizia naweza kuzungumza na daktari wa mwisho karibu hapa, tufahamishe labda mbona leo wewe umejitolea binafsi bila malipo kuja wasaidie wagonjwa wa figo, mbona usiwatafute wa saratani, mbona usiwatafute wa malaria?
Kusema kweli ugonjwa wa figo ni ugonjwa ambao umekithiri na wagonjwa ambao hufa kwa wingi kwa mara moja ama nyingine utapata kuwa figo huwa inakuwa imefeli. Kwa hivyo sio kwamba viungo vingine sio muhimu, lakini hizi ni program ambazo zinafanywa mara kwa mara. Utapata kuna zile program zinafanywa za moyo, program za saratani, hizo zimeshafanyika. Kwa hivyo katika Kakamega County tuna partner na Kenya Renal Association na Kenya Nephrology Nursing Association mwaka huu kuweza kufanya hii program hapa Kakamega. Kwa hivyo ni program ambayo huwa inafanyika kila mwaka, na mwaka huu wamechagua kwamba kuona Kakamega County wananchi wa Kakamega County wafaidike. Kwa hivyo tumejitolea kwa vile figo ni kiungo muhimu, na wale wagonjwa ambao watapatikana na magonjwa kama haya tutawa link katika zile special areas ambazo tutawafuatilia kuona wako vipi.
Thank you, Professor, for the kind words and for supporting this great activity in our county. So waziri wetu, sasa nitaomba tu kwa haraka
Na nimeona daktari mmoja hapa kutoka Kenyatta, yeye amesomea mambo ya kufanya transplant, yani ikiwa figo yako imeisha alafu mimi nitoe yangu nikupatie.
wagonjwa wawili kwa siku ya leo. Nitaomba sote kwa kuja pamoja, John Gikonyo ambaye ni rais wa Renal Society of Kenya, tafadhali kwa haraka kidogo.
Labda mna mpango wa wale ambao labda watapatikana figo zao zimeharibika waweze kuwekewa nyingine, lakini tunajua ni bei ghali sana kwa mwananchi wa kawaida kuweza kutolewa figo na kuwekewa nyingine.
Isaac Olomel ambaye pia ni mgonjwa,
Wale mtawasaidiaje?
Kusema kweli, kwanza na swali lile la daktari ambayo amespecialize kwa kidney transplant, tunao nephrologist kutoka Nairobi, timu ambayo ni wasaba, na kuna timu nyingine inafanya zile fistulas za kuweza kudialyze wagonjwa vizuri, wanaendelea theater.
kwa haraka kidogo Isaac, na Mofin ambaye pia ni mgonjwa wa siku ya leo. Tusikize pia kutoka kwa wagonjwa siku ya leo jinsi wanavyo.
Kwa hivyo wale wamesomea katika hiyo nyanja, wamebobea.
Kwa haraka kidogo, Isaac natumai, sio?
Kwa hivyo ni wale ambao wanaweza kufanya kazi ile, na wagonjwa ambao watapatikana.
Asante kwa haraka, maneno mawili tu kabla tukaribishe John Gikonyo halafu Mofin.
Kwa hivyo hii ni mwanzo. Wagonjwa ambao watapatikana baadaye, labda tutaona njia ambayo tunaweza kuwalink katika clinic zetu za kawaida, lakini kambi itaisha leo na follow up itakuwa inafanyika kesho, na wale watakuja baadaye tutawafuatilia na kuona njia ambayo itaweza kufanyika. Lakini tunawahimiza wagonjwa wote ambao waweze kuchukua ile program ya NHIF ndio waweze kufaidika zaidi.
Kuna jambo umegusia kuhusu fistula. Mimi kama mwanaume najua labda ugonjwa wa fistula unahusu wanawake, lakini kuna fistula ya figo ni tofauti kabisa na ile ya jinsia ya kike, labda ni nini ile?
Naam, hiyo fistula ni kwamba ni wanachukua mshipa wa kurejesha damu na mshipa wa kurejesha damu kwa moyo na kuleta damu, artery and vein. Kwa vile surgeon yule specialist pale ni surgeons ambao wame specialize cardiovascular surgeons. Kwa hivyo ni madaktari wawili wanachukua hizi mishipa mbili wanazilinganisha. Hii mishipa utapata kwamba ile mshipa ya vein itaweza kudevelop a special side, yani itakuwa kufura vizuri. Kwa hivyo kuliko kutumia zile catheter ambazo zinatumiwa kwa wingi, ziko na challenges za magonjwa huwa zinatoka. Kwa hivyo hii ni njia rahisi na inaosha wagonjwa vizuri kuliko zile catheters. Kwa hivyo hii ni special, inaitwa arteriovenous fistula ambayo inasaidia kuosha wagonjwa vizuri kuliko vile catheters huwa zinafanya.
Asante sana daktari, tunakutakia kila la heri. Kwa hivyo ni shughuli ya kuweza kuwapatia wagonjwa wa figo matibabu ya bure katika eneo la magharibi. Jinsi ulivyoona, wagonjwa wanafika hapa na kufanyiwa uchunguzi kuanzia mwanzo hadi mwisho bila malipo yote, manake eneo la magharibi limekuwa na changamoto. Wengi wa wagonjwa wamekuwa wakifariki kwa kuwa hawana uwezo wa kulipia gharama kubwa ya matibabu, na kando na hayo hawana uwezo wa kusafiri kwa hospitali kuu kama ile ya Kenyatta ama ile ya Eldoret kuweza kupokea matibabu. Na pia kando na hayo, wale ambao hawapatikani na ugonjwa wa figo wanaonywa sana wasiweze kutumia nyama kwa kiasi kikubwa, wapunguze kupiga mtindi, baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa vya kimsingi zaidi katika kusababisha ugonjwa wa figo.
Lusige, kabla uondoke, ningependa kuuliza hili swali. Kwa nini maeneo ya magharibi mwa Kenya yakatajwa kuwa yanaathirika zaidi na magonjwa haya ya figo?
Na Wambua, kama alivyosema daktari tangu mwanzo, wameweza kuhusisha sana eneo la magharibi na wingi wa figo kutokana na ule unywaji wa pombe ya kienyeji ambayo huwa ni chang'aa na pia busana. Unajua zile ni pombe ambazo wakazi wanazikunywa kwa siku kwa wakati mwingi, kwa hivyo unakuta wanakunywa hawali na pia hawafuatilii maisha bora, ndiposa unakuta wengi wa wagonjwa ambao wanafika katika vituo vya hospitali kupata matibabu wanapatikana tayari ile figo yao imeweza kuharibika, na hata wengine inakuwa ni vigumu, manake hawana ule uwezo wa fedha wa kuweza kufanyiwa upasuaji na kuweza kuondolewa ile figo na kuwekewa figo nyingine.
Asante senior chief. Senior chief wa kaunti Bwana Isaac Olomel, na pia ni mgonjwa wa figo, tumesikia ameweza kutupatia hamasisho wagonjwa ambao kuna huo ugonjwa kuwa wanaweza ishi hata baada ya kuwa na ugonjwa kama huo. Sasa tumkaribishe Mofin Khaemba ambaye pia ni mgonjwa.
Kwa hivyo wanasema labda eneo la magharibi limeongezeka idadi ya wagonjwa wa figo kutokana na jinsi ya watu wanavyoishi, lakini kando na hayo pia wanasema labda ni ukosefu wa fedha pia ndio umeweza kusukuma idadi ya wagonjwa wa figo katika eneo hili kuathirika zaidi, ndio wakaamua waweze kuja na kuwasaidia. Lakini pia wameweza kufanya takwimu zao wakaona kwamba ukanda wa magharibi hususan kaunti ya Kakamega ina wagonjwa wengi sana ambao wanaugua figo na hakuja kuwa na vile vifaa vya kimsingi na pia zahanati ambazo zinaweza Kushughulikia magonjwa haya na pia vile vifaa vya kupima ili kuweza kupata kwamba ikiwa figo ya mtu imeanza kupata mapungufu. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano eneo la Bonde la Ufa ambalo ni jirani sana, wale hawajakuwa na changamoto nyingi, manake kuna hospitali ya rufaa ya Eldoret ambayo iko karibu na kwao. Kwa hivyo eneo hili limekuwa tu na upungufu wa matibabu pamoja na wale wajuzi wa kuweza kufuatilia kwa undani na kuweza kuwashauri wagonjwa wa figo jinsi wanavyoweza kufanya na kuweza kupokea matibabu ya haraka. Wambua.
Nam, asante sana Willy Lusige kutoka kaunti ya Kakamega. Na iwapo hii ndio sababu, basi pia wewe nadhani unahitaji kuangaliwa. Lakini mtazamaji, kwa taarifa yako ni kuwa zaidi ya Wakenya milioni 4 hapa nchini wanaathirika na magonjwa mbalimbali ya figo, na kati ya hawa milioni 4, 10% pekee ndio wana uwezo wa kupata matibabu ya figo, na hasa kule kuoshwa figo ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo dialysis. Na tukizungumza hili tunasema pia watu milioni 2.4 wanakufa kila mwaka kutokana na magonjwa mbalimbali ya figo. Hivyo basi ndiyo hatua ambayo imeweza kuchukuliwa kuna kwamba